Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Suleiman Morocco hii leo ametangaza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho kitacheza michezo miwili, mmoja hapa nchini Tanzania dhidi ya Ethiopia ya kufuzu AFCON 2024 2025. Na katika kikosi ambacho amekitaja kuna majina mengi ambayo wengi walitarajia yangekuwepo kwenye kikosi hicho, lakini hayakuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, mojawapo ikiwa ni Simon Epsod Msuva, Epigod Msuva, lakini pia kuna kurejea kwa baadhi ya wachezaji ikiwa ni pamoja na Dickson Job ambaye amerejea kwenye timu ya taifa ya Tanzania baada ya kutokuitwa kwenye timu ya taifa kwa muda mrefu kidogo. Lakini pia jina jingine ambalo halijaonekana katika timu hiyo ni Kibu Dennis Prosper ambaye na yeye baada ya kuwa na kiwango bora sana, wengi walikuwa wakimuona akiitwa katika timu hii ya taifa, lakini hii leo katika kikosi ambacho kimeitwa Kibu Dennis hayupo kabisa katika kikosi hicho ambacho kimeitwa kwa ajili ya kujiandaa kwa michezo miwili ya kufuzu AFCON 2024 2025. Kikosi ambacho mwalimu Suleiman Morocco ameita hichi hapa, ukashuhudie wachezaji ambao wameitwa katika timu hii ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa kwa michezo hiyo miwili dhidi ya Ethiopia, lakini pia mchezo wa pili ambao tutacheza nje ya mipaka ya Tanzania. Suleiman Morocco akitaja kikosi cha Taifa Stars.
Nafikiri kazi yangu kubwa hapa ni kutaja majina ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kama ambavyo msemaji hapa akasema najiandaa kwa ajili ya qualifier AFCON 2025. Kikosi kitakuwa na wachezaji 23 kwenye mechi zetu mbili. Itacheza mechi ya kwanza na Ethiopia tarehe 4 Dar es Salaam, na mechi ya pili itacheza na Guinea. Nafikiri itakuwa itacheza Cote d'Ivoire. Kwa hivyo tuna jumla ya wachezaji 23. Ali Salum Simba, Abdultwalib Msheli Yanga, Yona Amos Pamba, Lusajo Mwaikenda Azam, Nathali Chilambo Azam, Mohamed Hussein Simba, Dickson Job Yanga, Pascal Msindo Azam, Ibrahim Hamad Yanga, Bakari Nondo Yanga, Nickson Kibabage Yanga, Abdulmalik Zakaria Mashujaa, Adolf Mtasigwa Azam, Himid Mao Talal El Geish Misri, Novatius Dismas Göztepe Turuki, Mudathir Yahya Yanga Africa, Sensi Mfuko Coastal Union, Edwin Balua Simba, Faisal Salim Azam, Waziri Junior Dodoma Jiji, Christian Kachwele Vancouver Canada, Clement Mzize Yanga Africa na Adel Josian, huyu anatoka katika kituo cha TFF TDC under 17. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 8. Tarehe 28.
Baada ya kaimu kocha mkuu kutangaza kikosi hicho cha wachezaji 23, aliulizwa maswali kadha wa kadha, lakini katika maswali ambayo aliulizwa ni pamoja na kurejea kwa mchezaji Dickson Job katika kikosi cha timu ya taifa na kusema kilichomrejesha ni kiwango chake alichokionyesha katika michezo hii hapa karibuni. Lakini pia baada ya hapo akaulizwa swali kuhusiana na Simon Epigod Msuva na kusema kwamba pale ambapo Msuva atapata timu basi moja kwa moja ataitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kuna majina kama ya Mbwana Ali Samatta kukosekana, Kelvin John, wachezaji wengi ambao walikuwa wamezoeleka kuitwa Haji Mnoga, lakini pia wachezaji kama vile Morris Abraham na wengine wengi ambao walikuwa wakiitwa timu za taifa, lakini sababu kubwa ya wao kutokuitwa katika kikosi hichi cha timu ya taifa ni kutokana na Wengi wao kuanza kwa ligi zao mbalimbali ambazo wanachezea nje ya mipaka ya Tanzania, licha ya Kibu Denis kuwa ligi yake imerejea na amerejea katika kikosi, lakini sababu kubwa ni nini? Basi haifahamiki, lakini kwa maana yupo bado, tutaendelea kuona nini ambacho kinaendelea baina yake, na ikumbuke kwamba katika kikosi ambacho kiliitwa cha kwenda kucheza michezo ya kirafiki katika kombe maalum ambalo liliandaliwa nje mipaka ya Tanzania, Kibu Denis alikuwemo katika kikosi hicho, lakini Kibu Denis aliomba kwenda mapumziko kwa maana ilikuwa ni tayari ligi zimesimama na ilikuwa ni mapumziko kwa wachezaji, hivyo Kibu Denis aliomba kwenda mapumziko. Ni sababu ya yeye kutokuitwa, mimi na wewe hatufahamu. Mengi zaidi tutayajua, endelea kukaa zaidi karibu na sisi kwa habari na matukio mbalimbali.